Ng'ombe 88 wamekufa baada ya kukatwa katwa na wananchi wenye hasira kali kufuatia mgogoro uliopo baina ya wananchi wa kijiji cha Bukundi wilayani Meatu mkoani Simiyu na kijiji cha Nyahaa wilayani Mkalama mkoani Singida wakigombea malisho ya bonde la Sibiti. Kufuatia athari hizo ikiwemo za kibinadamu, serikali imeingilia kati na kufika katika eneo hilo kuainisha mipaka ili kumaliza mgogoro huo uliodumu kwa muda wa miaka 9 kama ambavyo anaeleza Rehema Evans.
Wananchi wa maeneo ya vijiji hivyo wameeleza tangu mgogoro huo uanze, athari zimeendelea kuongezeka siku hadi siku.
Kwenye mwaka wa 2020 mvua iliponyesha kubwa, yale maeneo wakawa wameyarudisha kuwa wawe wanachungia wafugaji, lakini ndio chanzo cha mgogoro ulipoanzia. Bukundi na Nyahaa wakawa wanafukuzana kwenye maeneo hayo. Kwenye 2023 basi mgogoro ulianza kuwa na vita kali ya kupigana fimbo. Baada ya muda waliacha fimbo wakabeba silaha kama upinde. Baada ya muda ikaonekana majeraha ya kufanyana, wakawa na vitengo vya kukata panga ng'ombe zao. Ng'ombe zitakazokutwa pale ziwe za upande wa Bukundi zinakatwa panga, ziwe za upande wa Nyahaa zinakatwa panga. Baada ya muda ilifikia tarehe 19 mwezi wa 3 tulikutana na janga kubwa. Watu wa Nyahaa walikata ng'ombe. Baada ya muda wale wa Bukundi walipozishuhudia zile ng'ombe zimekatwa, walichukua hasira wakaenda kuswaga yale makundi na kuyakatakata tena nao kwamba kulipiza kisasi.
Madhara yaliyopatikana ni ng'ombe wetu wengi walijeruhiwa na kuuawa, na vijana mmoja alitumbukia kwenye maji akafariki.
Wataalamu kutoka ofisi za ardhi wilaya ya Meatu na Mkalama wamefika katika bonde la Sibiti kutatua mgogoro huo kwa kuweka mipaka.
Mpaka sasa hivi tumeshaonesha pointi karibia 15.
Tulikuwa tunaweka alama za muda kwa kuweka rangi kwenye miti na pia tulikuwa tunaweka vifusi. Baadaye mambo ya bajeti yakishakaa vizuri tutakuja tuweke beacon za kuonekana.
Nashukuru mno kuja kuwekwa mipaka, tujue haki ya kila upande, upande wa Mkalama, upande wa Meatu, ili mgogoro huu uishe, tukae kwa amani, tuwe tunalala hata saa 4, hamna cha usumbufu wowote. Siku hizi hatulali kwamba sijui litamlenga nani.
Toka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.